Tegela, ni mwalimu wa food production katika chuo cha VETA Dodoma. VETA Dodoma tunatoa fani nyingi, lakini sisi leo tuko na wanafunzi wa short course ambao hawa wanafunzi ni wa miezi 3. Kwa hiyo kozi yao ni ya miezi 3 ambao wanasoma karibia vitu vingi sana ambavyo vinahitajika kwenye soko la ajira. Hapa mbele yenu tuko na hizi bread rolls pamoja na burger buns. Hii ni mifano tu ya vitu baadhi ambao wameshajifunza. Wanajifunza vitu vingi ikiwemo keki, kutengeneza keki, kupamba keki, kutengeneza mikate ya aina mbalimbali, kupika dishes mbalimbali za mayai, biriani, pilau, pizza na vitu vingine tofauti tofauti.
Kwa majina naitwa Dorinela Mengo, niko katika chuo cha VETA Dodoma. Ninapata training kuhusu jinsi ya kupika vyakula mbalimbali vya ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini pia siku ya leo nimekuja, tumepika burger buns, tumepika bread rolls, lakini pia tunajifunza kupika vitu vingine mbalimbali ambavyo vitu hivi na kupitia ujuzi huu sisi kama vijana wa Tanzania tunaweza tukatoka nje na kujiajiri sisi wenyewe na kujiletea kipato ambacho kinaweza kukimu maisha ya Mtanzania na kuweza kuendesha shughuli mbalimbali katika taifa letu. Lakini pia fursa hii sio tu kwa ajili ya mtu kujiajiri mwenyewe, lakini pia ujuzi huu ni mzuri kama sisi tunavyoona hapa, sisi ambao tutakuwa taifa la kesho, wanafamilia, tutakuwa tunalisha familia zetu vyakula ambavyo ni bora na ambavyo vinasifika kabisa. Sisi kama wafanyakazi tuko vizuri, tunahakikishieni kuwa tutakuwa vizuri katika mahoteli, katika kila nyanja. Tumefundika, tunajua kupika vyakula mbalimbali. Kwa hiyo tuko tayari na sisi tumejipanga vizuri. Karibuni sana na tunawakaribisha hata na vijana wengine. Mnakaribishwa kujifunza ujuzi huu, ni wa muhimu kwa ajili yako lakini pia kwa ajili ya kizazi kijacho.
Naitwa Adela Tuyo, natokea mkoa wa Iringa. Nimekuja kusoma katika chuo chetu cha VETA Mikumi. Nimechagua kusoma fani ya upishi kwa sababu kwangu niliona ni fani sahihi na ni nyepesi kwangu kujitafutia ajira mwenyewe licha ya kuajiriwa. Nilipenda kusoma fani hii kwa sababu kwangu nikishamaliza kusoma naweza nikajiajiri mwenyewe. Pia baada ya kujiajiri mwenyewe naweza nikapata manufaa kwangu kama kuendeleza familia yangu mwenyewe, kuwasaidia, na mimi pia naweza nikajisaidia kwa upande mmoja na mwingine. Pia fani yetu ni nzuri kwa sababu licha ukishasoma unaweza ukajiajiri au kuajiriwa, pia unaongeza ujuzi mwenyewe. Kama mfano keki, kutengeneza keki. Licha ya kujua kutengeneza, pia unaweza ukawa hata mtaani, aidha mtu akakuomba ukatengeneza, akisha kuomba ukatengeneza, unaweza ukapata kipato. Hicho kipato kinaweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine.
George Emmanuel ni mwanafunzi wa VETA Dar es Salaam, anachukua kozi ya Food Productions. Nimeamua kujifunza hii kozi au kuchukua hii kozi kulingana na sababu zifuatazo, kwamba moja ni kugundua soko kubwa la ajira, lakini namba mbili ni kujua fursa zilizokuwepo katika hii kozi, nimegundua hiyo. Lakini namba tatu pia ni kuongeza ufanisi katika kazi yangu. Fursa zilizokuwepo katika hii ajira, katika hii kozi, kwanza ni kujiajiri mimi mwenyewe binafsi. Hiyo ni fursa ya kwanza ambayo nimeiona na imenivutia zaidi kuchukua hii kozi. Lakini fursa namba mbili ni masoko makubwa ya ajira ambayo yanaendana na hii kozi kuwepo na uhitaji mkubwa wa serikali kuchukua watu katika kozi hizi.
Yeah. Ili kujiunga na hii kozi ya miezi 3, tunachukua darasa la 7, form 4 au form 6 au mtu yoyote mwenye professional yoyote ile anataka kuja kujifunza mambo ya catering. Kwa hiyo yeye yoyote yule anakaribishwa. Kwa hiyo hii ni fursa, na ukijifunza vitu kama hivi unaweza kujiajiri wewe kama wewe. Yes, kwa mtaji mdogo kulingana na maisha ya Mtanzania wa leo, kwa shilingi tu mtaji mdogo unaweza kujiajiri ukatengeneza mikate kama hii kama unavyoona, ukauza ukajipatia kipato, ukatengeneza keki.
Tunaona kuna sherehe mbalimbali zinatokea. Unaweza kutengeneza keki za birthday, unaweza kutengeneza keki za wedding ceremony na vitu vingine vingine, au keki hizi wanazofunga za 500 500 ukajipatia kipato cha kwako binafsi. Ni nyingi. Watu mbalimbali wanahitaji kufungua mahoteli makubwa, watu mbalimbali wanafungua restaurant za kisasa. Kwa hiyo product tunazozitoa VETA ndizo zinazokwenda kupata kazi huko kwenye hizo industry mbalimbali, restaurant mbalimbali, hoteli mbalimbali.